Kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili tunaanza zoezi la kuwasaka wazazi na wanafunzi ambao hawajaenda shule. Na zoezi hili litaanzia kwa ninyi watendaji wa kata. Wapelekeni kwenye mabaraza ya kata hawa wazazi ambao kwa namna moja ama nyingine hawajawapeleka watoto shule. Kwa sababu mwaka jana tuliingia nao mkataba tena wa kisheria kabisa, na wakasaini kwamba endapo sitampeleka mtoto aliyechaguliwa kwenda kidato cha kwanza, naomba mkuu wa wilaya unitendee yafuatayo, kufikishwa mahakamani sijui na wapi. Mimi sitaki tufike huko. Tukishashindwana kwenye mabaraza ya kata huko, na naamini watendaji hamwezi kushinda, kwa sababu swala kumpeleka mtoto shule ni swala jema, tutawafikisha mahakamani. Tutawafikisha mahakamani, sheria itachukua mkondo wake. Sasa itakuwa ni ajabu na aibu, mzazi anapata kifungo cha wiki 3 kwenda magereza na majani huko akapalie mahindi kwa kosa tu la kutompeleka mtoto wake shule. Kwa hiyo nendeni mkawaambie kuanzia tarehe 5 mwezi wa pili kafanyeni operation. Na itakapofika Jumatatu, mkurugenzi, nadhani itakuwa tarehe 3, nataka nipate uripoti wa wanafunzi kila mtendaji wa kata waliochaguliwa ambao hawajaenda shule na sababu za msingi ni zipi. Wakati huo anaendelea na operation ya kuwapeleka kwenye mabaraza yetu ya kata.
Tumefanikisha kwa watoto wa darasa la kwanza kufika asilimia 88 waliojiandikisha, ambapo tofauti na mwaka wa jana ilikuwa ni chini ya asilimia 60 kwa wakati kama huu. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo zimeendelea kufanyika tukishirikiana na mkuu wetu wa wilaya, ikiwa ni pamoja na kuweka mikataba kati yetu sisi, lakini ukijumuisha watendaji wale wa kata na wale wazazi wa watoto ili waweze kujiunga na kidato cha kwanza lakini na shule ya msingi. Kwa ambaye hata ripoti, basi tunatumia ule mkataba kuchukua hatua, na ndio hicho kimeweza kutusaidia mpaka sasa kwa watoto kuweza kuripoti.
Naitwa Fatuma Chidoli, ni kaimu afisa mtendaji wa kata ya Namajani. Hali ya uripoti wa watoto shuleni katika kata yetu ni mzuri. Watoto wanaendelea kuripoti shuleni na tunajitahidi kuzungumza na wazazi ambao bado hawajawapeleka watoto shuleni, wawapeleke watoto shuleni hata kama hawana sare, kwa maana nguo za nyumbani. Lakini pia tutahakikisha kabla ya tarehe 5 mwezi wa pili tunawapeleka wazazi wote ambao hawajapeleka watoto shule wanapeleka watoto shule kulingana na maagizo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hatuwezi kumwangusha na tunaamini wazazi wote watapeleka watoto shule kwa wakati.
Jina ninaitwa Edita Godfrey Mbusule, ni kaimu mtendaji kata ya Nanjota kutoka Masasi DC. Ninashukuru pia katika hali ya uripoti wa wanafunzi katika kata yangu uko katika asilimia 75, na pia tunaendelea kuhamasisha wanafunzi ili waweze kuendelea katika hali ya uripoti. Kwa hiyo tunaendelea pia kusimamia taratibu na sheria. Tuna jukumu pia la kuwakumbusha wazazi wawapeleke watoto wao shuleni kwa sababu shule ndio kigezo cha kwanza. Na pia tunaendelea kuwakumbusha wanafunzi wote ambao watoro warejee katika mashule yao. Kwa hiyo napenda kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa, na sisi tunakaa nao bega kwa bega kwa sababu wananchi tuko nao katika msingi wa kwanza kabisa.